Hii ni K News habari.
Tuna imani na CHAUMMA.
Kweli kweli kweli
CHAUMMA.
Kweli kweli CHAUMMA. Kweli kweli CHAUMMA. Kweli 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 CHAUMMA.
Tuna
Oya oya
imani
Rungwe. Oya oya oya. Kweli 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 Rungwe. Kweli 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 kweli
Tuna imani na wageni. Tuna imani na wageni.
Kweli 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 wageni. Kweli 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 wageni wenyeji. Kweli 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 wageni wenyeji. Kweli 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 wenyeji. Asanteni sana.
Ni wageni wetu.
Oya oya oya.
Karibuni
wageni wetu. Oya oya oya.
Tunawapenda sana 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 sana. Tunawapenda sana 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 sana. Karibu.
Mwenyekiti anapokea. Sasa mapokezi ya mwenyekiti.
Tuna imani na
Kweli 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 Rungwe. Kweli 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 na Rungwe. Kweli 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 na Rungwe. Kweli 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 karibu na Rungwe. Kweli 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 na Rungwe. Kweli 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 kweli
Naruge
kweli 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 na Rungwe.
Safu yetu ya huku ya meza kuu nafikiri wote mnaiona, na mambo mengi sana mmetukubalia yapite bila matatizo yoyote. Mbele yangu katika meza kuu hii tuna viongozi wa chama kama tulivyoidhinisha, tulivyokubaliana. Kwangu kulia kuna ndugu makamu mwenyekiti, ndugu Isa Abasi, yuko Zanzibar yeye, mtu wa kwanza, na alafu anafuatiwa na Makamu mwenyekiti bara, mama yetu Devota Minja, yeye ni makamu mwenyekiti bara, sawa.
Naomba makofi basi.
Na anafuatiwa hapa baada yangu mimi ndugu Salum Mwalimu, katibu mkuu. Yeye anatoka upande wa Zanzibar, lakini amekuwa katibu mkuu wetu Tanzania nzima. Sawa jamani. Alafu tuna Benson Kigaila, naibu katibu mkuu bara. Na wa mwisho ni ndugu Mohamed Masoud ambaye alikuwa kwanza hapo katibu mkuu Zanzibar, sasa anakuwa naibu katibu mkuu Zanzibar. Basi mpaka hapo majina tumeyaridhia. Mmeridhika? Mmeridhika jamani? Haya, watatu waliobaki atakuwa ni nani na nani?
Mwenyekiti.
Ikamilika, tutawaita au watafanyaje? Watajulishwa, tutajulisha waandishi wa habari, alafu watawatangazia wananchi. Asanteni sana.
Kaimu makamu mwenyekiti, kwa sababu hiyo ni kazi ya kikatiba ya mkutano mkuu, lakini kwa kuwa nafasi ilikuwa wazi, Halmashauri Kuu ya Taifa imemkaimisha Mheshimiwa Devota Minja hiyo nafasi mpaka pale mkutano mkuu utakapoitishwa na kumthibitisha rasmi. Tumeelewana? Lakini katibu makamu mwenyekiti Zanzibar anaendelea yule yule, hakaimu. Naibu katibu mkuu Zanzibar hakaimu. Naibu katibu mkuu bara hakaimu, kwa sababu Halmashauri Kuu ndiyo yenye jukumu kwa mujibu wa katiba ya kuteua naibu katibu mkuu bara na naibu katibu mkuu Zanzibar pamoja na katibu mkuu. Kwa hiyo nafasi zilizojazwa leo tatu ya katibu mkuu imemalizwa kwa sababu ni kazi ya halmashauri kuu. Ya naibu katibu mkuu bara imemalizwa kwa sababu ni kazi ya halmashauri kuu ya taifa, na naibu katibu mkuu Zanzibar imemalizwa kwa sababu ni kazi ya halmashauri kuu ya taifa. Isipokuwa kuna nafasi tatu za wajumbe wa kamati kuu, hizo zinapaswa zithibitishwe na halmashauri kuu ya taifa, lakini halmashauri kuu ya taifa imekasimisha madaraka yake kwa kamati kuu kwenda kufanyia kazi jambo hilo, na nafasi zitakapopatikana basi tutawatangazia waandishi wa habari. Zungumza nanyi kwa mapana tarehe 21 kuanzia majira ya saa 3 asubuhi kwenye ukumbi wa Ubungo Plaza, tutakapokuwa na tukio kubwa la kuwapokea mamia ya wanachama wapya wa CHAUMMA pamoja na mambo mengine tutayaeleza siku ya Jumatano. Kwa hiyo leo tusiipakue pilau yetu kabla ya wakati. Tunaomba tupokee mabadiliko madogo ya safu ya uongozi, lakini na tupokee taarifa hiyo kwamba zaidi tutayazungumza siku ya Jumatano tarehe 21 ukumbi wa Ubungo Plaza kuanzia saa 3 asubuhi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo mnaweza mkatupisha kidogo waandishi wa habari ili tufanye sasa ufungaji rasmi wa kikao chetu.
Hii ni K-News habari.